Kuna Mr. Assist Chama Clatous kwenye upande wa Simba ambaye yeye ana assist 14 na magoli 3. Kwa upande wa Young Africans Aziz Ki ana magoli 8, ana assist 3, kitu kama hicho. Ulingano wao kwenye nafasi hii na ubora wao ama umuhimu wao kwenye mechi hii, nani ambaye tumtarajie kufanya wonders zaidi?
Mimi simtarajia Aziz Ki kufanya wonders zaidi. Yes. Lakini natarajia Chama anaweza akafanya wonders zaidi kwa sababu kwanza ameshacheza dabi nyingi kuliko Aziz Ki, lakini Aziz Ki anakubaki kwenye ile hali ya kusema kwamba huyu ni mchezaji wa kimataifa mwenye uwezo. Wote tunafahamu na wote hawa wana uwezo wa kuchezea mpira. Faida ya Chama ni kwamba pamoja na kutengeneza nafasi, mpaka sasa ametengeneza nafasi 14 ambazo zimezalisha magoli. Wafungaji hawezi kufunga kama watengenezewi nafasi. Kwa hiyo unapokuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi, automatically unamtengenezea mfungaji mazingira ya kufunga. Huku kwa Yanga wana mfungaji mzuri, lakini watu wanaotengeneza nafasi hakuna mtu specific ambaye anakuwa anatengeneza nafasi. Na mechi kama hii wakati fulani unahitaji mtu specific ambaye anatakiwa amtengenezee mchezaji nafasi ili waweze kufunga, na hata kama yule hatakuwa hawezi kufunga, basi at least yeye mtengenezaji wa nafasi aweze kubadilisha nafasi zake zile ambazo anataka kutengeneza ziwe magoli. Na ndipo hapo unakutana na Chama anakuwa na faida kwamba pamoja na yeye kuwa mtengenezaji, lakini Chama bado anafunga. Anaweza asimtengenezee mtu, lakini ile nafasi yake akafunga. Je, kwa upande wa Young African huyo mtu yuko wapi? Hapa ndo tunakutana na Aziz Ki. Je, namna ambavyo Aziz Ki anacheza na hii tunakwenda kwenye dabi, anaweza kuwa na faida. Unaona faida yake inakuwa ni ndogo kwa sababu setup play yake anapokuwa anacheza, anacheza mbali na goli, anacheza mbali na dima, na ndio maana mara kadhaa hata Mwalimu Nabi amewahi kuzungumza kwamba namna ambavyo anataka Aziz Ki acheze sivyo ambavyo wakati fulani anakwenda na produce. Kwa hiyo mara nyingi anacheza nje ya mfumo ya namna ambavyo mwalimu anataka. Kwa hiyo nafasi nyingi za Young Africans zinatengenezwa pembeni, yeye anatakiwa anavyozitengeneza kupiga pasi, lakini hawe ni mtu ambaye anaweza kuwa karibu na mshambuliaji ili mara nyingi zile nafasi asipopata Mayele kufunga awe ni mtu ambaye anaweza akazifunga hizo nafasi. Lakini tumeona mechi ya mwisho before hii mechi kuelekea dabi, kuna mabadiliko kwake yalionekana. Aziz Ki hakuwa mbali na Mayele, hakuwa mbali na lango, na angalia namna ambavyo alikuwa kufunga bao la pili pale ulikuwa kama mita 20 ameweza kuscore. Ndivyo ambavyo watu wanatarajia acheze. Sasa kama atakuwa na consistency, mimi niliandika siku za karibuni kwenye mtandao wangu wa kijamii kwamba Aziz Ki anadaiwa consistency, sio performance yake kwamba ni mchezaji ambaye hana uwezo. Na mchezaji ukishindwa kuwa na consistency ya kile unachokitoa, basi watu wanaona kama uwezo wako ni wa kawaida. Kama atakwenda kwenye dabi na performance tuliyoiona kwa Kagera, anacheza karibu nyuma ya striker, maana yake atakuwa na uwezo wa kushoot. Kama Mayele hatopata hizo nafasi, atakuwa na uwezo wa kushoot na ni shooter mzuri, anaweza kuisaidia timu kufunga. Sio? Akiwa karibu na striker, asiposhutia ana uwezo wa kumtengenezea striker nafasi, kwa sababu hata mechi ya juzi alimtengenezea Mayele zaidi ya nafasi mbili. Unaona? Kwa hiyo tunataka tuone kwenye mechi ya dabi kama mwalimu ataamua kuanza naye nyuma ya striker, je, anakuwa karibu kama ambavyo alikuwa karibu kwenye mchezo uliopita dhidi ya Kagera? Kama atacheza hivyo, haijalishi ana assist chache mpaka hivi sasa, anaweza kuwa na faida, kwa sababu mechi hii watu wanataka kuona faida individual ya mchezaji mmoja mmoja. Baada ya dakika 90 mmepata nini? Sio Chama ana assist 14 afu baada ya mechi hii ameshindwa kuassist, ameshindwa kufunga, bado zile assist zake 14 watu wataziona kama ni za kawaida. Lakini Aziz Ki ambaye ana assist chache, hii mechi akijikuta ameonekana ameassist au amefunga, basi moja kwa moja watu wanaona faida yako. Kwa hiyo to me Chama anabaki kuwa ni mchezaji wa tofauti na Aziz Ki kuelekea mechi ya final, lakini lazima output ya hawa wachezaji tuzione kwenye mechi husika. Tuweke kando assist 14, tuweke kando magoli 8, kwa sababu anamzidi Chama magoli, sio? Tuweke kando, tunataka tuone output kwenye mechi kubwa ya kuamua pengine nani anakuwa bingwa ama kutengeneza rekodi mpya kwa upande wa Simba, lakini tutazame kwenye dabi kwamba nani kwenye dabi individually atakuwa ameperform. Hiyo itatengeneza hizi assist 14 za Chama tunazoona kwamba ni za kweli, ama haya magoli 8 ya Aziz Ki tutayaona faida yake kutokana na output ya wachezaji baada ya dakika 90.
Bahati nzuri kwenye mechi iliyopita ya ligi wote walihusika. Goli la Okra aliassist Chama na goli la kusawazisha alifunga Aziz Ki. Kuna namna inaweza ikawajenga kujiamini kwenye mchezo huu?
Hapana shaka, kwa sababu hawa ni watu ambao watu wana timu zote, vilabu vyote na mashabiki wao wanawatazama. Simba wanamtazama Chama kama Godfather, niseme hivyo kwamba mechi hii tuko na Chama. Aziz Ki pamoja na Mayele kuwa katika ubora, lakini Aziz Ki bado watu wana matarajio naye makubwa kuliko haya ambayo mpaka sasa ameyatoa. Mechi ile iliyopita kama unakumbuka alifanya vizuri sana, akafunga bao.
ambalo lilikwenda kutengeneza usawa wa matokeo. Mechi hii matarajio ni nini? Bado watu wanategemea mpira uliokufa. Aziz Ki ni mpigaji mzuri. Lakini pia katika kufanya setup ya magoli watu wanamtarajia yeye afanye vizuri zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye watu wana matarajio naye tangu anakuja. Hajadeliver kwa 100%. Chama kwenye mechi kama hii watu hawana wasiwasi, kwa sababu watu wanaamini kwamba Chama ameshafanya makubwa kwenye dabi, licha ya kwamba hafungi kwenye dabi, lakini bado amekuwa ni mtu ambaye anafanya setup ya magoli ambayo yanafungwa. Kwa hiyo mimi bado na matarajio kama ulivyouliza kwamba kwenye mechi hii hawa ni watu ambao wanaweza kuamua. Hata kama Mayele asipofunga, basi watu waone mpira uliofungwa na Aziz Ki ama Aziz Ki amehusika, itatengeneza tutatengeneza story. Lakini sio story tu, hata mchezaji mwenyewe kuna kitu kitaongezeka kutoka kwake. Kumekuwepo na maneno mengi kuhusiana na performance ya Aziz Ki kwa siku za usoni tangu amejiunga na club Young Africa, na watu wakiona kama pengine haperform vizuri, tofauti na Chama ambaye alianza mwanzo vibaya, sasa hivi tempo yake ya performance imekuwa kubwa. Kwa hiyo kwenye mechi hii hawa ni wachezaji ambao wanatakiwa kutazamwa, na mimi nitakuwa tunatazama kwa takwimu zao, atakuwa amekimbia kwa kiwango gani, atakuwa ameassist kwa kiwango gani, atakuwa amescore kwa kiwango gani, lakini mwisho wa siku unakuja kuangalia ameipa timu yake kitu gani. Kwa hiyo bado matarajio ya namna hiyo yapo kwenye mechi ya Jumapili, kama ambavyo mechi ya kwanza Chama alitengeneza goli, lakini pia Aziz Ki akaenda kufunga akasawazisha goli.
Mbona umeandika kule Instagram kwamba mtu muhimu ambaye mabeki wa Simba wanapaswa kuwa makini naye ni Jesus Moloko. Kipi cha ziada ambacho inawezekana wengine hawakioni kwake na unawatahadharisha mabeki wa Simba?
Jesus Moloko anacheza mpira ambao upo Yanga miaka yote. Unaona, yani asili ya Yanga ndo anacheza huyu mchezaji. Mimi ni mpenzi wa yule mchezaji. Napenda namna ambavyo anacheza kwa sababu setup ya magoli ya Yanga, na ndio maana tunamkosa mtu ambaye ameassist magoli mengi. Lakini kwa sababu pia kuna muda mwalimu anafanya rotation kwenye kosi yake. Ule upande wa kulia umetengeneza magoli mengi sana ndani ya Young African. Tangu yuko Msuva, tangu yuko Saidi Maulid, na sasa hivi yuko Jesus Moloko, lakini pia hata before Jesus Moloko alikuwepo huyu huyu Tuisila Kisinda. Magoli ambayo walicheza kama unakumbuka dabi ya Simba na Yanga, ule ule upande umekuwa ukiproduce matokeo chanya kwa upande wa Young African. Yanga setup yao ukitazama wanavyocheza, wanacheza ground football, wanapiga pasi, piga pasi, lakini mpira unatumwa kulia. Huku kulia, kwa nini wanategemea zaidi kulia? Wanatengeneza magoli mengi kwa sababu Jesus Moloko ana speed, lakini pia ni mchezaji ambaye hana mambo mengi. Mchezaji ambaye hana mambo mengi maana yake anarahisisha mfumo wa mwalimu wa kutengeneza magoli ya pembeni. Sasa hivi walimu wengi hawapendi sana mpira wa two direct kutokea katikati, kwa sababu tayari mifumo, ukikutana na mwalimu ambaye ana mfumo mzuri wa viungo wengi, lakini defenders ambao wako very solid. Yanga wana defenders ambao wako very solid, na baadhi ya timu hata Simba nao kupita katikati na kuwa ngumu. Kwa hiyo kutokea pembeni unaona Jesus Moloko mechi nyingi anakwenda anapiga vipas, anapiga cross nzuri na cross zake ni kali, zina nguvu. Sasa ile inasababisha mara nyingi mabeki waweze kusababisha makosa ambayo yanasababisha ama yanazalisha second ball. Na second ball kwa Young African hakuna ambaye hajui namna ambavyo Mayele amekuwa akivizia na yuko karibu zaidi. Na sasa hivi kuna Musonda, sijamsema, yuko karibu zaidi pia na yeye. Na hata ukiangalia kwenye michezo mingine Musonda amekuwa akiibia kutokea pembeni. Yes, na hii imekuwa na faida mara nyingi kufanya ma defenders wa pembeni wa timu nyingi kwenda kusababisha makosa either ya penalty ama wakati fulani makosa ya kona ambayo yanakuwa na athari kwa timu pinzani. Kwa hiyo nimemwandika Moloko kwa sababu unajua watu wengi hawamzungumzi Moloko kwa sababu hata ujio wake mwanzoni hakuwa ameletwa kwa ule ukubwa ambao tunaona kwa baadhi ya wachezaji kama Mayele ama Aziz Ki, sana sana mtu kama Aziz Ki. Lakini ukitazama production yake akianzia nje akiingia kuna kitu kinabadilika. Kwa hiyo kwangu mimi namtazama kama ni mchezaji ambaye upande wa kushoto wa klabu ya Simba ambapo anacheza Shabalala anatakiwa kumtazama kwa sababu msipoziba katikati tayari mnasababisha mnapelekea wapinzani wanasababisha eneo la katikati la Young African huwe free kumpa zaidi Jesus Moloko mipira. Na huyu ni mtu hatari sana kwa sababu akianza kuaccelerate anawaza zaidi kwenda kwenye box. Mimi nacheza mpira, napenda sana striker ambaye ama mshambuliaji wa pembeni ambaye kazi yake, akili yake namba moja sio kutanua uwanja zaidi. Akitanua akiupata mpira anatengeneza V shape yake kuelekea kwenye box. Huyu ni mtu ambaye asipofunga yeye atasababisha goli lifungwa kwa kucheza cross nzuri, ama atasababisha mlinzi amfanyie makosa ambayo yanaweza kuwa na faida kwa upande wa timu yake kwenye eneo la penalty area. Kwa hiyo Huyu ndio mtu namba moja ambaye Simba anatakiwa mtazame. Najua watu wengi wanamfikiria Mayele kwa sababu huyu ni top scorer mpaka sasa na anytime anaweza kafunga, lakini kupitia pembeni ambapo ndio mipira mingi ya Young Africa inatengenezwa, achana na upande wa Musonda kule, of course ni hatari, lakini hatari zaidi ni huko ambako anacheza Yezu Moloko.
Tumalizie na hila benchi la ufundi. Nabi ameshakutana na Didier Gomes da Rosa, amekutana na Zoran Maki, akakutana na Juma Mgunda na wote akawakalisha. Safari hii anakwenda kukutana na mwamba mwingine kwenye benchi la ufundi, Robertinho. Maana inawezekana ana uzoefu zaidi ya hiki ambacho anakwenda kukutana nacho, na bahati nzuri amekutana nao wengine wengi ambao wamewahi kuondoka kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Anapata faida gani Nabi na kipi ambacho pengine inawezekana anaathirika Robertinho kuelekea kwenye mechi hii?
Faida kubwa ya Nabi ni kwamba ameshajua dabi. Hiyo faida haimpi pressure. Anaweza akafanya rotation ya kikosi na watu wasigune kwa vipi? Anaweza akamwanzisha Job pembeni akamweka pale kijana Kizanzibari pale. Wanacheza Baka cheza hapa na watu wasigune kwa sababu anajua mahitaji ya dabi na haina wachezaji ambao anakwenda kukumbana nao kwenye dabi. Robertinho inawezekana ameshaona kikosi cha Yanga lakini hajacheza nao kwenye dabi. Hii mara nyingi inakuwa na pressure kwa sababu anaweza akakutana na mazingira ya kutaka kufanya mabadiliko lakini asijue aanzie wapi kwa sababu dabi imekuwa na pressure kubwa kuanzia jukwani, hiyo inakuja ina affect moja kwa moja mpaka ndani ya uwanja. Kwa mimi kuelekea mechi hii, kwa maana ya benchi la ufundi ambayo inaweza kukutana na pressure ni ya Simba kwa sababu mwalimu anasaidiwa na mwalimu ambaye amewahi kucheza dabi. Anaweza akawa anataka kumwambia dabi hii tunataka tufanye hivi, lakini mwalimu anaweza sikubaliane moja kwa moja akiwa na believe kwenye mazingira yake mapya ya kutaka ku challenge mwalimu mwenzake kwenye dabi. Lakini mwalimu ambaye anakutana naye kwenye dabi ni mwalimu ambaye anajua dabi, ameshacheza, hajafungwa kwenye dabi, sio? Anajua kabisa mahitaji halisi ya dabi na alifungwa kwenye mechi ya kule Kigoma nadhani, yes, kwenye
Alifungwa mechi ya Kigoma 1-0 na Tadeo Lwanga.
1-0, yes, na Tadeo Lwanga. Lakini mechi zingine the rest akawa anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi kwangu naona kama Nabi yeye kwenye mechi hii ni favorite kuliko Robertinho ambaye atakuwa anajitafuta. Yaani Robertinho kwenye mechi hii anajitafuta kwanza, aone kwamba ni namna gani ambavyo dabi inachezwa na pengine itamsaidia kwenye dabi zinazofuata. Lakini mwalimu Young African hata mfano akifungwa Simba akatangulia kupata bao, najua anaweza siwe na wasiwasi, atajua nifanye nini kwa wakati gani, mechi ishakuwa ngumu, hii ni dabi, nifanye mabadiliko ya namna gani. Lakini kama Yanga anatangulia, sasa tunaanza kufikiria, Robertinho anaanza kufikiria nifanye nini kwenye dabi, nimeshatanguliwa, pressure ni kubwa, makelele ni mengi, pressure inaweza kaongezeka mara mbili yake, akajikuta anapoteza mechi ya dabi. Kwa hiyo kwa kweli, kwa swali lako, misikia swali lako na dabi ilivyokaa, favorite ni Nabi ambaye anaonekana kwenye mechi yeye anaweza kushinda kuanzia kwenye benchi lake pale. Yes, lakini outcome ya kitakachopatikana uwanjani sasa hiyo itaendana na game plan, approach ya wachezaji na kujitoa kwao, kwa sababu mwisho wa siku pamoja na mwalimu kutengeneza mfumo unaotakiwa kwenda kutumika ndani ya uwanja, kwa sababu wachezaji hawatengenezi mfumo, mfumo unataka wacheze vipi? Yes, mwalimu anavyotengeneza wao, sasa wachezaji lazima waende kujicommit. Ile commitment ya wachezaji kwenye dabi ndio itatupa matokeo ya nani ni bora kwenye dabi kati ya walimu wote, kwa maana ya Robertinho pamoja na Nabi.
Ukiangalia vikosi vyao wote wawili, yupi ananufaika zaidi?
Ambaye ananufaika naona Nabi ananufaika.
Kikosi chake kwamba kidogo kina maeneo mazuri.
Kina maeneo mazuri, lakini pia kuna upana wa namna hiyo. Yaani ukitazama kikosi cha Young African kinachoweza kuanza kinaweza kikafanyiwa rotation na usione mapungufu ama usione kama kuna challenge ya moja kwa moja. Simaanishi Simba hawana kikosi cha namna hiyo, lakini kuna average na kuna gap kati ya mchezaji mmoja na mchezaji wa pili, mchezaji A na mchezaji B.
Kwamba unawaza leo ndani ya kikosi anaingia itakuwaje?
Yes, nani ambaye na anaingia leo Baleke mgemu ikimshinda kwa sababu ni dabi, nani anamreplace? Ni ataingia Boko au Habibu Kyombo?
Au Habibu.
Je, kiwango chao ni the same na huyu currently? Utakutana na gap. Lakini Mayele akichoka game imemshinda kwa sababu ya dabi, unaweza ukasema sasa Clement aingie. Huyu ni mtu ambaye anafunga the same, tunamuona licha ya udogo wake, lakini unamuona bado anaweza kufanya kitu. Ukamrotate, ukamchukua Musonda akasimama pale na akaenda kufanya jambo, bado ukawa na mtu ambaye ni hatari zaidi kwa timu pinzani. The same kwenye eneo la katikati. Leo akitoka Kanute kwamba labda ameoneshwa kadi ama ameumia au amechoka, nani anamreplace?
Unaangalia nyuma yako Nasoro Kapama au nimuingize Mkude mkongwe, je, unakutana kuna gap kidogo, sio? Kwa hiyo ama Sawadogo unakutana na changamoto. Lakini leo ukimwona Bangala ameshindwa, unamuona hapo ataingia Shua Boy, anaweza akacheza, ataingia Mudathir atacheza, utamshusha Aucho asogee, bado unaona kwamba pamoja na kila mchezaji kuwa na uwezo wake, lakini level ya hawa wachezaji haziachani, tofauti na Simba ambapo kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa kwenye mechi hii performance yake iwe highly zaidi, ikishuka mwalimu anaweza akaumiza kichwa ni namna gani afanye ili aweze kufikia kile ambacho yule anayetoka au yule ambaye hayupo anaweza kukifanya.
Sisi tunaobeti tunaendaje kwenye mechi? Kuna GG.
Tunaobeti hii mechi GG inaweza ikawepo. GG inaweza ikawepo, lakini clean sheet inaweza siwepo.
Kwamba clean sheet hamna siku hiyo.
Nikwambie tu kwa mechi hii ilivyo na namna vikosi vilivyo, safari sioni sare.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, ni Juma Ayo huyo mwandishi na mchambuzi wa michezo nchini Tanzania tukizungumza naye. Kubwa zaidi tukitazama uhatari wa maeneo mbalimbali ya vikosi vyote viwili Simba na Yanga kuelekea mechi ya Jumapili Aprili 16 mwaka 2023. Ni dabi ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Tanzania. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Nixon Bon. Assalamu alaikum.